Afternoon. It depends that you are watching it from where. So guys, karibuni karibuni sana sana sana. If it is your first time here at Shiba Mango channel, remember to subscribe, like the video, share na usikose kudrop a comment hapo chini. Na if you are a returning subscriber, please please please, I welcome you in a special manner. So guys, karibuni sana. Ilivyo dini na desturi, kabla sijaongea sana, kabla tujasema mengi, wacha tuanze na maombi. Heavenly Father, mfalme wa ajabu, tunakushukuru, tunakuinua, tunakiri kwamba wewe ni Ebeneza, mfalme wa ajabu. Tunapoanza siku hii ya leo, mfalme wa ajabu, katuongoze, ukatunenee katika jina la Yesu. Wacha mapenzi yako yakaendelee kutimika juu ya maisha yetu. Ufalme wako uje katika jina la Yesu Kristo, ukatuongoze mfalme wa ajabu. Wacha njia zako zikaeleweke juu ya maisha yetu katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini.
Amen.
Amen, amen, amen. So guys, hapa vile mnaniona, I'm in this location. I won't disclose the location kwenye tuko, lakini tuko na Rustin bado na tunashukuru Mungu, our God is faithful guys. Otenga, I thought that maybe it was a dream. I didn't know if it was for real, but as you can see bado tuko na Rustin hapa na aliniambia that nisimuite tena Otenga kwa sababu hiyo jina sio yake, hiyo jina ni ya majini. So guys, mimi ninashukuru Mungu na if our God is a God of another chance, why don't we try and give Rustin another chance and see if he is for real? Let us not just judge him. Let us not just come into conclusion. Are you crying, Mr. Rustin?
Hapana, niko sawa. Sawa.
Okay. So guys, let us not jump into conclusions. Sisi wote ni watenda dhambi na sisi wote tumepatiwa another chance katika ufalme wa mbingu. Kwa hivyo let us not be too fast to judge him. Let us give him a chance. Hauwezi jua, hauwezi jua kama mafuta ikumkataa jana, mafuta haijamkataa leo, mafuta haijamkataa bado, basi sisi hatuna budi ila ku accept. Yeah, so guys, Mr. Rustin amenileta in this location. Vile nimesema hapo awali, I won't disclose, but tumekuja kuchoma finally hizi vitamba zenye alikuwa amebeba, na alikuwa ameniambia that bado ananipeleka kwa altar kwenye iko, ananipeleka kwa altar kwenye iko, tuende tukateketeze vitu kwa altar, lakini alikuwa ameniambia that altar ina contain nini? Rustin, tutapata kioo?
Hapana, tutapata kioo.
Kwa nini hatutapata kioo?
Kioo na kioo, candles, pembe na hizo vitu zingine zote. Hizo nikishatumia hiyo mambo ya uchawi, mara mingi nikishafanya hiyo mambo yote ya uchawi, nikisharoga watu, nikishaiba nyota za watu na nimepelekea malikia na malikia ameona, hizo vitu huwa wanazichukua. So huwa zinapotelelea, alafu sasa zinaenda.
Okay.
Sasa leo naenda tu kuwaonyesha mali mimi nafanyianga kazi, mali hizo vitu zinakuanga na mali waliniambia sasa hapa ndio mali utakuwa unakaa.
Sasa, Okay.
Sasa tukishatoka hapo, sasa ndio itabidi tutafute hiyo kioo kwa sababu pia jana nilikuwa nimewaelezea kwamba kuna chupa, kuna ile mpango yenye malikia pamoja na mfalme walikuwa wanapanga, na hizo vitu walikuwa washapanga na washaweka kila kitu ready.
Yeah. Yeah.
Sasa wale watu wenye walikuwa marked ndani ya nyungu, kwa sababu ilikuwa mara mbili, wale watu 72 million walikuwa ndani ya nyungu, walikuwa wanakuwa marked. Sasa wakisha mark mtu wanamtoa kwa nyungu, alafu wanamrudisha wanamweka ndani ya chupa.
Yeah.
So ndio maana ilikuwa mara mbili. So kuna wale wenye walikuwa na wachwa ndani ya nyungu, wale wenye bado hawajakuwa marked, na kuna wale wenye walikuwa nawekwa ndani ya chupa.
Jesus.
Sasa venye malaika alichukua hiyo nyungu na akaenda nayo. Sasa malaika aliokoa wale watu wote 72 million wenye majina yao ilikuwa kwa nyungu. Lakini kuna wale watu wenye walibaki wenye bado walikuwa ndani ya chupa, wenye sasa walikuwa transferred wakatolewa ndani ya nyungu wakawekwa ndani ya chupa.
Jesus.
Sasa hao watu wenye wako ndani ya chupa ndio ilikuwa inafaa mimi niende niwaue. Inafaa mimi niende niwaue. Sasa hiyo ndio mission yenye walikuwa wamenituma. Lakini Shiba, mimi haki nimeomba tu Mungu anisaidie sababu mimi
Sijali Rustin. Pole, pole sana. Pole sana. So guys, Mmesikia from his side. I always get so emotional. Nakuanga na roho rahisi sana, so you'll just have to bear it with me. This is a tough situation, guys. This is a very, very tough situation. Vile mmesikia that Rustin is willing to show us everything that inatendekanga huko. He is willing to show us their moves, vile walikuwa wanafanya kazi. He is willing to take us kwenye mpaka madhabahu ilikuwa. So sijui ni nini specifically tunaenda kuchoma kwa hiyo altar, but niliagizwa that anything that tutapata huko, that is what we are going to burn, including this black and red cloth that he is holding right now. So tukimaliza kuziteketeza, then the angel spirit will guide us on what to do. Na Rustin, jana vile nilikuuliza, are you willing, are you ready to accept Jesus Christ as the savior of your life?
Shiba, mimi niko tayari. Mimi hata kama ni saa hii, mimi niko tayari yake. Mimi niko tayari. Mungu tu anisaidie, anisaidie. Mimi niachane na hii mambo ya uchawi. Mimi niachane na hii mambo ya kuua watu, mambo ya kutesa watu. Mimi nimechoka. Mimi sitaki kuona watu wakiendelea kuteseka, kwa sababu pia mimi ni binadamu. Na pia mimi naomba siku moja huyu Yesu akirudi anichukue niende mbinguni. Sitaki kufanyia shetani kazi tena.
Amen. Amen. Blood of Jesus. Yes, Lord, I thank you, Adonai. I worship your holy name because you're great. May you be lifted high and higher, my Father, Lord. May your name be praised forever and ever, Jehovah King. Wonderful Counselor, we thank you for you have revealed your powers. Jehovah Lord, wamekiri na akasema kwamba hakuna mfalme aliye juu kuliko wewe, mfalme wa ajabu. Wewe ndio mfalme wa wafalme, Ebeneza. Tunapoenda, mfalme wa ajabu, ukatuongoze katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Each and every wickedness, each and every power against his life, we destroy it and we bind it in the mighty name of Jesus. We destroy it and we bind it in the mighty name of Jesus. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Mafuta hii ninapoenda kuitumia, mfalme wa ajabu, uwepo wako ukaenende nayo, uwezo wako ukaenende nayo, ukabadilishe historia yake, ukabadilishe jina lake katika jina la Yesu. Uchawi zinazomnyonga ninazikemea katika jina la Yesu, ninazikemea katika jina la Yesu. I set him free in the mighty name of Jesus. I set him free in the mighty name of Jesus. Hakuna tena kuhangaika katika jina la Yesu. Nguvu zote za giza, mfalme wa ajabu, juu ya maisha yake zikashindwa katika jina la Yesu. Juu ya maisha yake zikashindwa katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. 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 Receive healing katika jina la Yesu. No weapon formed against you shall prosper. No weapon formed against you shall prosper. Ninapokunyunyizia maji haya matakatifu, ninakunyunyiza na damu ya Yesu Kristo iliyomwagika Kalvari. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. No weapon formed against you shall prosper. Mapepo yote, spirit of attraction, katika jina la Yesu tunazikemea wakati huu, tunazikemea wakati huu, tunazikemea wakati huu, tunazikemea wakati huu. In the mighty name of Jesus, I speak healing unto your life. I speak healing into your life. Pokea nguvu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kakufe katika jina la Yesu.
OTENGA! OTENGA! Mbona unatusaliti? OTENGA, mbona unatusaliti? OTENGA, mbona unatusaliti?
Hauna nguvu, hauna mamlaka katika maisha ya OTENGA.
Ah!
Hauna nguvu, hauna mamlaka katika maisha ya Rustin. Hauna nguvu, hauna mamlaka katika maisha ya Christine.
OTENGA, mbona unatusaliti?
Hauna nguvu, hauna mamlaka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
OTENGA, mbona unatusaliti?
We come against each and every demonic in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
OTENGA, tunakumaliza.
Holy Ghost fire, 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 fire in the mighty name of Jesus, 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 fire katika jina la Yesu, fire katika jina la Yesu, fire katika jina la Yesu, fire katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus, I speak a healing unto your life. I speak a healing upon you in the mighty name of Jesus. Roho Mtakatifu akachukua ushukani, akakushusha, akapande ndani yako, Utukufu wa Bwana ukaonekane ndani yako katika jina la Yesu. Magiza zote, mapepo za giza zote hazina mamlaka, hazina nguvu dhidi ya maisha yako. Mfalme wetu aliye muumba wetu ndiye ana nguvu. He has the right over your life in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ninaagizwa nikupatie this holy water. Have itachoma. Ichome kila nguvu za giza ndani, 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 ikateketeze yote katika jina la Yesu, ikateketeze yote katika jina la Yesu, ikateketeze yote katika jina la Yesu, ikateketeze yote katika jina la Yesu. I set you free in the mighty name of Jesus. I set you free in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu, pokea utukufu wa Bwana, pokea ushindi wa Bwana. Baba yangu akakushindanie katika jina la Yesu. Ukombozi ukawe juu yako, ukombozi ukawe juu yako katika jina la Yesu. Martin, boost in prayers. Boost in prayers kwa sababu it's not easy.
Oh.
Katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Natuma moto mara ya kwanza, natuma moto mara ya kwanza, mara ya pili natuma moto, nawasha moto la Yesu, katika jina la Yesu, na name of Jesus.
Fire in the mighty name of Jesus. Fire in the mighty name of Jesus.
Fire,
Fire in the mighty name of Jesus.
fire,
Fire in the mighty name of Jesus. Fire in the
fire, Lord.
Oh, Jesus.
mighty name of Jesus. Fire in the mighty name of Jesus.
Oh, thank you, thank you.
Oh, Jesus.
Fire in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, pokea ushindi wa Bwana.
Thank you, Jesus.
Yes.
Thank you, Jesus.
Pokea utukufu wa Bwana.
Thank you, Jesus.
Pokea ukuu wa Bwana katika maisha yako, katika maisha yako, katika maisha yako.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
I have to anoint you. I anoint you in the mighty name of Jesus.
Oh.
I anoint you in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Amen. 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 Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, for saving me. Thank you, Jesus.
We thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
We thank you, Jesus.
We thank you, Jesus. We thank you, Jesus.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
We thank you, Jesus.
Thank you, Lord.
We thank
Thank you, Lord.
Thank you,
you, Jesus.
Thank you.
Jesus. We
We
Thank you.
thank you, Jesus.
thank you, Jesus.
We thank you, Jesus.
We thank you, Jesus.
We thank you, Jesus.
We thank you, Jesus. Ero kamano, kamano, ero kamano,
Ero kamano,
Thank you, God.
ero kamano.
Thank you, Jesus.
kamano, ero
Hallelujah.
Yeah.
kamano, ero
Hallelujah.
Thank you, Lord.
Hallelujah.
kamano,
Hallelujah.
Thank you, Lord.
ero kamano, ero
Jesus, you are the King. Hallelujah.
Mano.
Hallelujah.
kamano.
Jesus is the King.
Asante Yesu, asante Yesu,
Hallelujah. Hallelujah. Thank you, God.
Yesu, asante
Oh,
asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu,
Yesu, asante Yesu. Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
asante Yesu, asante Yesu. Adonai, tunalitukuza jina lako maana wewe ni mkuu. Wacha utukufu wako ukawe juu ya kaka huyu, wacha ufalme wako ukaonekane juu ya maisha yake. Jehova, chukua ushukani kuanzia sasa na hata milele. Shetani hana mamlaka juu ya maisha yake, bali tunanena uzima wako wa milele juu ya maisha yake. Wasimuone tena ila waone ukuu wako, wasimuone tena ila waone mwangaza wako utakaochoma macho zao katika jina la Yesu. Ninaomba na hata kuamini.
Amen.
Wake up.
Thank you, Lord.
Yes.
Thank you, Jesus.
Get up, get up. Na feel it's now time to burn the altar. It's now time to break the altar.
Oh.
Unajisikia aje, Rustin?
wow. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Yes, you are a free man in the mighty name of Jesus.
Thank you, Jesus.
You are a free man in the mighty name of Jesus.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
You are a free man in the mighty name of Jesus. I declare and decree free in the mighty name of Jesus.
Hallelujah. Hallelujah. Na mashetani tutawashinda.
Free in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu tumekwisha washinda katika jina la Yesu, katika
Amen. Amen. Amen.
Amen.
jina la Yesu. Ukuu
Amen.
Amen.
wa Bwana ukaonekane juu yako, ukombozi wa Bwana ukaonekane juu yako.
Amen. Amen. Amen.
Never backslide again.
Amen. Amen.
Don't go tena kwa pepo hizo nguvu za giza.
Amen. Amen. Thank you, Jesus. Shiba, let me go and show you.
Is it far from here?
It is not far.
Baba, hizi jumia hata naogopa kuzishika.
Thank you, Jesus.
Katika jina la Yesu.
Thank you, Jesus.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Fire, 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 follow me. Fire, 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 follow me. Like the days of Pentecost, fire, follow me. Like the days of Pentecost, fire, follow me. Fire, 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 follow me. Fire, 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 follow me.
Sasa
Like the days of Pentecost, fire, follow me.
mara mingi nilikuwa nafanyia kazi hii maeneo hii. Ukiangalia huku kote unaona kama ni msitu. Huku ndio mahali tulikuwa tunafanya kazi. Sasa hapa ndio mahali nilikuwa nakaa. Hapa ndio mahali nilikuwa ambapo naita majini, na hapa ndio watu ambao walikuwa wanaona vitu zao venye nawafanyia. Sasa huku kote ukikuangalia unaona kama ni msitu, unaona kama ni msitu, ni msitu, ni msitu. So kila mahali tu ni msitu. Hakuna mahali hapa sasa ndio ulikuwa unaingia. Ukinitaja tu hivi, ukinitaja tu hivi, hata kabla hujafika mimi natokea, kwa sababu walikuwa wamenipatia nguvu, walikuwa wamenipatia nguvu mingi.
Blood of Jesus. Katika jina la Yesu.
So tuende nikupeleke mahali ambapo nilikuwa nakaa.
Katika jina la Yesu. Martin, I have to anoint you first.
Yes. Yeah.
And I have to anoint myself first before we go there.
Yes.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Yes. Amen. Baba ukatupiganie.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Mamlaka. The devil is a liar na hana mamlaka juu ya maisha yetu.
Amen. Amen.
Hana mamlaka juu ya kazi ya Mungu tunayoifanya.
Amen. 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 Amen.
Hana mamlaka juu ya maisha ya Rustin kuanzia sasa.
Amen. Amen.
Pata ukombozi katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Na utaenda ubatizo ndio ukuwe set free kabisa.
Hallelujah.
Yes.
Hallelujah.
Yes.
Hallelujah. Praise Jesus.
Yes. So ni wapi haswa kuna hiyo madhabahu?
Ni huku, kuja nikupeleke. Ni hapa. Sasa hapa ukiangalia hapa. Hapa ndio nilikuwa nakuja. Wacha niweke hizi chini hapa.
Okay.
Acha niweke hizi alafu nikuonyeshe venye nilikuwa nafanya. Nilikuwa nakuja kwa sababu vitu zangu pia ukiziangalia ziko tu hapa, hakuna mahali zimeenda.
Jesus. Hizo ni nini?
Eh?
Ni nini hizo?
Hizi zilikuwa za kuweka altar. Sasa naziweka hivi. Acha nikuonyeshe.
Bwana Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Blood of Jesus. Blood of Jesus. Kwani unaandaa nini sahi, madhabahu sahi?
Hapana mtumishi wa Mungu, siandai madhabahu saa hii. Nakuonyesha tu venye ilikuwa inakaa, alafu tena nikuonyeshe ile kitu ilikuwa inafanyika, ndio hizo vitu zingine zifuate.
Na ukiweka alafu hizo mavitu zitokee.
Najaribu sasa hii haziwezi kuja kwa sababu wanasema ya kwamba nimewasaliti. Sasa hii haziwezi fanyika venye zilikuwa zinafanyika.
Jesus. Jesus.
Blood of Jesus.
Blood of Jesus. Katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
The devil is a liar.
Sasa ikiwa hivi mtumishi, hii kitambaa ya red hii nilikuwa nakuja nakaa hapa katikati. Nikikaa hapo katikati ina symbolize ama inaonyesha kwamba nimekalia juu ya damu ya watu. Nimekalia juu ya damu ya watu. Sasa nikiwa nimekalia juu ya hii kitambaa ya red hii, so mtu yoyote mwenye nilikuwa nataja na zile vitu zote ambayo nilikuwa nafanya ili kwamba niweze kuchukua damu za watu zilikuwa zinachukuliwa.
Jesus.
Zilikuwa zinachukuliwa.
Blood of Jesus.
Na hii kitambaa ya black hii ilikuwa inaonyesha ile kingdom yenye nimetoka. Kwa sababu kingdom yenye nimetoka ni the black, ni kingdom of darkness. Sasa hii kitambaa ya black ina symbolize the kingdom of darkness.
Jesus.
Blood of Jesus.
Sasa ndio maana nilikuwa naziweka hivi. Sasa nikishaweka hivi, kuna ile maombi nilikuwa naomba. Alafu nikishaomba tunakuwa na kioo, kioo inatokelezea, ninakuwa na mshumaa zinajipanga, alafu ninakuwa na pembe, ninakuwa na ile nini, kuna ile calabash ya kugonga gonga ilikuwa inatokelezea. Sasa kila kitu inajaa hapa.
Blood of Jesus.
Alafu sasa naanza kufanya mambo yangu.
Hiyo ilikuwa very dangerous.
It was very dangerous.
Ni vitu ulikuwa unaona hivi, like zile vitu tulikuja tukakupata nazo, kioo imesimama hapo, zilikuwa zinapia.
Zilikuwa tu, unaona sasa venye nishapanga hivi. Sasa nilikuwa nakuja nafanya tu ile mambo yangu, ile maombi yangu kidogo kidogo. Alafu sasa nikishafanya kila kitu inatokelezea.
Hizi ni mishumaa za black kwanza.
Hizo ni mishumaa.
Guys, I don't know if you can see. Martin, are you seeing them?
Hizi ni mishumaa.
Blood of Jesus. Blood of Jesus.
Nawasha moto.
Katika jina la Yesu.
Shiba, tafadhali tu mimi niombee Mungu. Mimi kazi sitaki yake.
Fire, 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 follow me.
Sitaki kazi. Pamoja na hii nyingine mimi sitaki. Mimi sitaki hiyo kazi.
Fire, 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 follow me. Like the days of Pentecost, fire, follow me.
Like the days of Pentecost, fire follow me.
Like the days of Pentecost, fire, follow me.
Fire follow me.
Fire, fire, fire,
Fire follow me.
follow me. Fire, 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 follow me. Like the days of Pentecost, fire, follow me.
Follow me.
Sasa Shiba, wale watu wenye wamewekwa ndani ya chupa, wale watu wenye wamewekwa ndani ya chupa, kuna Grandmaster mwenye sasa alikuwa anasimamia ndio hao watu wenye wamewekwa ndani ya chupa waweze kuuawa.
Yes. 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 Jesus.
Sasa huyo Grandmaster alikuwa amepeana instructions, akasema ya kwamba wale watu wote wenye wako ndani ya chupa, kwa sababu walikuwa kwa sababu ile damu yenye walikuwa wanataka ndio sasa waweze kumark kila mtu ndani ya nyungu haikufika, kwa sababu kuna ile damu, si unaona ile siku ya kwanza tuliweza kutoa kafara ya albino, tuliweza kumchinja na hiyo damu yake tukakunywa na tukamwaga baharini. Sasa hiyo damu ilikuwa inamaanisha kwamba
Martin, come closer.
hiyo damu ilikuwa inamaanisha ya kwamba tukishamwaga kwa bahari hivyo, tukishamwaga kwa bahari hivyo, then hiyo damu ikishamwagwa baharini na imeenda ndani ya bahari, sasa hiyo damu ilikuwa inafanya wale watu wenye wako ndani ya nyungu wanakuwa marked, wanatolewa kwa nyungu, wengine wanawekwa ndani ya chupa. So the more tungemwaga damu, the more watu wangekuwa marked, wakawekwa ndani ya chupa.
Blood of Jesus.
Sasa hizo damu zote zenye zilimwagika, hao kuna watu wenye walikuwa marked 77,000 wakatolewa ndani ya nyungu wakawekwa ndani ya chupa. Sasa hao wanafaa kuuawa, wanafaa kuuawa, wanafaa kuuawa, haki mtumishi wa Mungu.
Blood of Jesus. Jesus.
Sijui tutafanya aje tuokoe hao watu. Mimi sitaki lawama iweze kuwa juu yangu, haki mtumishi wa Mungu. Inafaa tuwaokoe, inafaa tuende tuwaotoe ndani ya chupa. Na mimi najua mahali hiyo chupa iko, mtumishi wa Mungu. I know where I am very ready.
Are you ready to take us? Are you ready to make the step?
I am very ready, mtumishi wa Mungu. I am very ready. Mimi nitawapeleka, nitakupeleka uone hiyo chupa na uone jinsi ambavyo watu wako ndani, mtumishi wa Mungu. Watu wako ndani ya chupa wanataka kuuawa. Kai!
Blood of Jesus. Blood of Jesus. Kwa hivyo,
I am very ready. I am very, very ready.
oh my God.
I am very ready.
So, Rustin,
Yes.
umekiri kwamba uko tayari.
Mimi niko tayari.
Kwa sababu kama yuko tayari, nitakapoteketeza hii madhabahu, you'll bear the consequences.
Please, I am very ready, mtumishi wa Mungu. I am very ready.
Are you serious on what you are saying?
I am very ready. I am very ready. Mimi hata kama sasa kama ni kuniua mimi mniue, lakini mimi nimesema ukweli na Mungu pia ameshuhudia ya kwamba mimi nasema ukweli. Nasema ukweli. I am very ready.
Yes.
Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. May the Spirit of the Lord come down.
Amen.
Amen.
May the Spirit of the Lord come down. May the Spirit of the Lord from heaven come down.
May the Spirit of the Lord come down.
May the fire of the Lord come down. Amen.
Amen.
May the fire of the Lord come down. May the fire of the Lord from heavens come down.
Fire from heaven come down. Let the fire of the...
May the fire of the Lord come down. Martin, utashikilia hizi.
Yes.
Rustin, utashikilia kitambaa kitakatifu katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Umekiri kwamba uko tayari, na kama uko tayari, basi wacha tuifanye kazi ya Mungu.
Niko tayari. Amen.
Mimi sina budi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Each and every demonic altar, we burn them in the mighty name of Jesus. We call upon the holy fire of our Lord Jesus Christ to come and burn each and every demonic altar katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Na najua moto inataka kuwaka ndani yako. So be ready. I anoint you by the blood of Jesus.
Amen. Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Baba na Mungu wetu uliye mfalme uishie mahala pa juu. Yesu uliye mfalme wa wafalme. Jehova uliyefia kwa ajili ya dhambi zetu. Wakati huu tunakiri kwamba wewe ndiwe Bwana. Wewe ndiye Bwana Jehova Kristo. Baba, vita hivi si virahisi. Tutakapoteketeza madhabahu haya na wewe ukateketeze kila nguvu za giza kinyume na maisha ya Rustin, kinyume na maisha yake, yote tunayateketeza sasa katika jina la Yesu. Tunaanza mwendo upya, mfalme wa ajabu. Ukaenende nasi, ukaekae nasi, ukatuhifadhi katika jina la Yesu. Wacha mapenzi yako yakatendeke sasa na hata milele. Utukufu wako na ukuu wako ukaendelee kuonekana katika jina la Yesu. Wacha maadui wakiri kwamba wewe ndiyo mfalme wa wafalme katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunapoteketeza madhabahu haya, we call upon your holy fire to consume each and every darkness, to consume each and every demonic spirit katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Washa moto.
Fire, fire, fire. Fire, follow me. Fire, fire, fire. Fire, follow me. Like the days of Pentecost, fire, follow me. Like the days of Pentecost, fire, follow me.
Pentecost fire.
Mavazi haya hayatatumika tena. Madhabahu haya hayatakuwa madhabahu tena. Kila nguvu za giza, kila mawazo mabaya za muovu shetani zinazoteka watu wa Mungu, wakati huu ninaziteketeza katika jina la Yesu Kristo. Ninaziteketeza zote katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Baba, ukaangaze utukufu wako ukaonekane sasa na hata milele katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu, kila nguvu za giza zikateketee sasa katika jina la Yesu. Ninapoteketeza haya, mfalme wa ajabu, na utukufu wako ukajulikane. Na ijulikane wewe ni Mungu. Na ijulikane wewe waweza, unatenda mambo makuu Bwana, na ijulikane wewe ni Mungu. Na ijulikane wewe ni Mungu.
Ijulikane,
Na ijulikane wewe waweza, unatenda mambo makuu Bwana, na ijulikane wewe ni Mungu. Na ijulikane,
Na ijulikane
wewe ni Mungu.
wewe ni Mungu.
Na ijulikane wewe waweza,
Na ijulikane wewe unaweza.
unatenda mambo Makuu Bwana, na ijulikane wewe ni Mungu. Blood of Jesus, blood of Jesus. Yes, yes, my Father, Lord. We glorify your holy name. We thank you for this new beginning. We thank you for this new beginning.
Amen.
We thank you, my Father, Lord.
Amen. Amen.
We thank you, Jehovah, Lord. Tunakushukuru kwa ajili ya ushindi wako.
I am a free man.
Yes.
I am a free man.
Amen.
Yes, you are a free man in the
Hallelujah.
Amen.
mighty name of Jesus.
Thank you, Jesus.
Yes.
Thank you, Jesus.
Yes, katika jina la Yesu.
Thank you, Lord.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
In the mighty name of Jesus.
Oh.